Na kuhakikishia maji ya Tukuyu ni bora kwa ajili ya afya yako wewe. Yamerudisha furaha kwa familia yetu, yanaongeza madini mwilini, yarudisha ubora wa ngozi yako.
Haya maji ya Tukuyu ni mazuri, kinywa tu utayapenda, tena yanakinga mwilini ma.
Mheshimiwa Rais anawapa pole sana wananchi wote wa Tunduma. Mheshimiwa Rais anawapa pole sana wale wenzetu 33 wafanyabiashara waliokuwa na maduka hapa, maduka yao yote yameteketea. Poleni sana. Lakini pia serikali tunawapa pole wanafamilia wa hayati Mwila ambaye ni mmiliki wa jengo hili, ambaye kwa kupoteza hili jengo lake ambaye aliwekeza hapa kwa ajili ya kukuza kipato na uchumi kwa ajili ya familia, lakini kutokana na ajali hii naye amepata hasara kubwa. Mpaka sasa hatujabaini chanzo cha moto huu. Sisi kama serikali, cha kwanza tulichofanya ni kuja kushirikiana nanyi kuzima moto huu. Kama mlivyoona tangu asubuhi, idara yetu ya zimamoto ilikuwepo hapa. Lakini la pili, ili tusibahatishe, tumeunda kamati maalum ya kufanya uchunguzi wa kina ili tubaini sababu za moto huu ni nini. Lakini pili, ibaini hasara iliyosababishwa na janga hili la moto ni kiasi gani. Lakini la tatu, waje na mapendekezo kwa ajili ya njia bora zaidi kwa siku za mbeleni na sasa kwa ajili ya kujikinga na majanga kama haya ya moto huko mbeleni. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa niaba ya serikali kwamba kuwaomba kwanza muendelee kuwa watulivu, muendelee kushirikiana na serikali yenu, na hasa muendelee mje mtoe ushirikiano kwa timu ambayo nimeiunda, ina zaidi ya watu wasiopungua 10 inayotoka kwenye taasisi zetu ambayo kwa namna moja au nyingine wanaguswa na swala hili la biashara na moto huu uliotokea. Kwenye tume hiyo wako watu ambao wanatoka jeshi la polisi, wapo watu ambao wanatoka jeshi la zimamoto, wapo watu ambao wanatoka TANESCO, lakini wapo watu wanatoka kwenye sekta binafsi, kwa maana viongozi wetu wa soko na taasisi ya biashara. Wako watu wanatoka katika vyombo vyetu vya usalama vya taifa. Wapo watu wanatoka kwenye taasisi yetu kama ya miundombinu, barabara na wenzetu wa TARURA, kwa ajili wahandisi hawa waje watushauri vyema, waangalie athari za uharibifu wa jengo na miundombinu mingine iliyoharibika hapa. Lakini pia wako kutoka mkoani, wako kutoka wilayani. Kwa hiyo hawa wote tumewaleta kwa pamoja kwa mujibu wa utaalamu wao na uzoefu wao na ushiriki wao katika sekta hii za biashara na mambo haya ya majanga ya moto, ili wao sasa ndani zisizidi siku 7 watuletee taarifa ya kina. Baada ya hiyo taarifa sasa ndio tutaweza kujua nini chanzo na nini. Baada ya hapo tutawahabarisha umma nini kimetokea, sababu ni nini. Sasa hivi kila mmoja anakuja na sababu yake, lakini ya kubahatisha zaidi. Kwa hiyo tukijipa subira, hii kamati ikimaliza uchunguzi wake na kutuletea taarifa, basi tutawaambia sababu ni nini na tutakuja kuweza kuweka mikakati mizuri zaidi kwa ajili ya kinga siku zijazo. Ombi langu na mwito kwenu, hasara hii ni kubwa, yani haiwezekani hawa waliopata hasara hii wamerudi nyuma kiuchumi.
Lakini nitoe wito katika hili, sisi katika upande wa serikali tutaendelea kujiimarisha zaidi katika swala la kuweza kuwa na vifaa vya kutosha kwa ajili ya kuzima moto. Jana imetokea kama mlivyofahamu, ni ajali hii ambayo ilikuwa nje ya uwezo wetu. Gari letu ambalo maalum la hapa Tunduma ndio lilienda kwenye matengenezo Mbeya, na gari la jirani la zimamoto wenzetu wa Nakonde kule Zambia nalo pia lilienda service Lusaka. Kwa hiyo tulikuwa tuna magari yote ya zimamoto hapa, lakini tunawashukuru na niwapongeze sana jeshi letu la zimamoto ambalo la makao makuu kule Vwawa Mbozi, ambao baada ya kupata taarifa ile saa 11 ambao tuliweza kuwaelekeza haraka kufika katika eneo hilo. Angalau hatukuweza kuokoa kwa 100% maduka yote 33, lakini angalau tumeokoa moto huu usiweze kuvuka kwenye maduka mengine na nyumba za jirani, ambayo maduka zaidi ya 746 ambayo walioko hapa, kama si udhibiti wa mapema huo, basi hasara labda ingekuwa ni kubwa zaidi, na kama maduka hayo 746 yote ingeungua, hatuwezi kujua hali ingekuwaje kwa Tunduma hii, huo moto ungekuwa na. Kwa hiyo niendelee kuwapa pole, lakini niwaombe muwe na subira, lakini hasa kutoa ushirikiano kwa serikali na hasa timu hii tunayoiunda kwa ajili ya kubaini chanzo na ukweli wa sababu zilizosababisha moto huu. Na nyinyi kama wadau wetu, hasa wafanya biashara na hasa wamiliki wa majengo, taarifa za awali tunawaambia jengo hili lilikuwa na thamani ya zaidi ya shilingi milioni 220. Ni vizuri tunawashauri, umewekeza milioni 220, ni vizuri tukalipa bima, kwa sababu tuko bima. Kama jengo hili lingekatiwa bima leo, hasara isingekuwa kubwa kama hii ambayo imetokea hapa. Lakini hata wafanya biashara pia, ni huu moto pamoja na hasara tumepata, iwe ni fundisho na elimu kwetu. Ni vizuri hata biashara yako pamoja na kukatia kama tulivyokatia bima kwenye magari, pikipiki, sasa tukatie hata biashara zetu hizi, ili inapotokea janga kama hili, basi angalau urudi pale ulipokuwepo kabla maafa haya haijakuta. Kwa majengo yote yawe ya biashara, ya nyumbani, basi kutumia fursa hii ya bima zetu kukata kwa ajili ya kukabiliana na kuwa na kinga ya majanga kama haya ya moto na mengine. Nitoe wito, hatujajua hasara kamili ya thamani, lakini kuna wengine wanatunza fedha kwenye maduka humo humo ndani. Ziko taasisi za fedha hizi kama mabenki, ni vizuri tukazitumia hizo kutunza fedha zetu badala kuweka katika haya maduka. Ndo haya ajali kama hizi zikitokea, unakuwa umepoteza mali na fedha, kitu ambacho ni kibaya, ni kinakurudisha nyuma kiuchumi wewe, lakini narudisha nyuma vile kiuchumi kwa mkoa wetu na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo kwa kumalizia, niendelee kuwapa pole sana sana, na sisi kama serikali tuko pamoja nanyi, na kama nilivyosema bado tunaendelea kuratibu hili ili tubaini chanzo na sababu na njia bora zaidi kwa ajili ya kuimarisha kinga ya majanga haya ya moto kwa siku za mbeleni. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Rahabu Logistic Company, habari njema kwa wakazi wa Mbeya, Sumbawanga na Kyela. Rahabu Coach ni mabasi ya kisasa kwa uhakika wa safari yako. Kwa usafiri wa kila siku kutoka Sumbawanga, Mbeya hadi Kyela, Rahabu Coach inakurahisishia safari yako. Ndani ya mabasi ya Rahabu utaburudika na muziki na filamu nzuri za kuvutia, huku ukipata fursa ya kuchati kwa simu yako bila kuzima hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu jijini Mbeya, Kyela na Sumbawanga. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu nambari 0654 515 127 au kwa nambari 0768 603 926 au kwa barua pepe info@rahabulogistic.co.tz.